Sasa mtu ukimwambia tuame tutoke kwa hii nyumba asikii, eh? Nimeambia bwanangu tutoke kwa hii nyumba na asikii. Ja Mjengo hawezi sikia. Maji inaingia kwa nyumba, inatiririka kwa nyumba, inakaa fereji. Saa hii kila kitu ni baridi kwa nyumba, eh? Mi nitakuwa nafanya kazi ya kuania anika vitu kila siku kila siku yao, hata wenzangu watashindwa ni nini. Ona kila blanketi hapa ni baridi. Ona mattress. Mattress saa hii ina yawa. Ukiambia mtu kitu simple, tuame tuende kwa nyumba afadhali, asikii.
Ah, Lencer, kwani nani amekuchokoza?
Si wewe nimekuambia kila siku tuame tutoke kwa hii nyumba tuende kwa nyumba afadhali, na usikii.
Tafadhali aje, nini imefanya?
Hii nyumba maji inaingia inakaa fereji. Saa hii unaona kila kitu ni baridi, hadi ile jaketi yako unavaanga ukienda kwa nini?
Kaa free. Kwani nyumba gani inaweza kaa fridge? Unajua fridge? Ama unaongelelea nini?
Nyumba ni baridi, hata mtoto, ona mattress, mtoto hata anapata pneumonia.
Kwani limonia wewe ndio unaletanga limonia?
Ona mattress vile inakaa. Mattress inatoa maji hivi, inatoa maji hivi.
Mate, mimi nimetoka kibarua nimechoka, nitafutie chakula.
Tuame tuende kwa nyumba ingine.
Tuhame, wewe unatoa nini hapo kwa kuhama? Ama ni mdomo tu?
Yawa.
Unataka chakula, unataka kila kitu na bado kuhama nini? Si utafute kazi.
Juzi si nilikula pesa ya chama kwa hii nyumba nikakwambia tuame na ukakataa.
Acha kuniletea mdomo.
Sasa
Nikakataa pesa hiyo chama yako yenye wanatoa 500 unaweza hama.
hiyo 500 si kuna nyumba ya 3,000 hapa nje, eh?
Kwani tunahama tunaenda kuishi kwa gunia ama ni hiyo nini unalipa na 500?
Hii nyumba ya gunia ina maji inaingia, wewe umeshinda sijui tusima.
Acha kunipigia mtaro. Si uende kwa watu wako na nyumba yenye maji yaingi. Si uende kwa mtu hana maji yaingi. Wewe unaniambia nini?
Sasa saa hii kila kitu iko na maji, hadi nguo za watoto. Sasa
We Mungu, wanawake Mungu anakutafutie, Mungu ulikuwa unaomba Bwana, Mungu amekupatia Bwana. Sasa hivi umeanza kuomba nyumba.
nimekuambia tuame tuende kwa nyumba afadhali.
Kuna wanawake wanatafuta tu bwana, we bado tunatafuta, unataka kutafuta mpaka nyumba.
Hii nyumba maji inaingia kila siku.
Wanawake wanatafuta mabwana hapa nje. Wacha hiyo unatafuta nyumba wewe.
Sasa mtu anatafuta bwana na nyumba yenye maji inaingia.
Acha kunipelekea mdomo. Mdomo ndio uko nayo na una maendeleo na hiyo nguo yako moja. Unajua vile watu wananiongelea vile bibi yangu anarudia nguo. Una nguo ingine?
Bibi yako anarudia, nikienda nivae nguo ingine unapiga nduru unitoe hiyo nguo, sijui inamenishika, sijui imenishika.
Hakuna kitu unaniambia wewe kama mvua imenyesha.
Kama uwezi ama kwa hii nyumba mimi leo raundi nikirudi kwetu, raundi nikienda kwetu.
Wacha kuniambia, wacha kunitisa na kwenyu. Mungu alijua kuna masikini wenye wataishi kwa nyumba zenye zinanyesha, ndio maana akaumba jua. Mkisanyesha usiku mvua, jua inakauza mchana.
Sasa mimi nitakuwa nafanya kazi ya kutoa vitu nje kila siku.
Wacha kuniambia mdomo. Kama huwezi fanya hiyo kazi juu hakuna kazi ingine unafanya.
Kila asubuhi natoa vitu, mattress yenyewe
Wewe unafanyanga kazi gani? Kwani unafanyanga kazi gani ama mdomo tu? Wacha kuniletea.
nikipata kazi ya kufua sinaendanga.
Endo fue, si unaguzanga maji. Sasa Mungu akikuletea maji kwa nyumba tena unakataa na unafanyanga kazi ya kufua. Mbona unakataa hii maji na unaenda niletee chakula, wacha kuniletea mdomo.
Sasa kufua nafuanga mattress, naweza fua mattress mimi.
Wacha kuniletea mdomo bwana. Mimi sina pesa ya kuhama, acha tuvumilie hiyo mvua itanyesha mpaka milele. Hiyo mvua itaisha kesho. Wacha nilale hapo.
Kila mwaka same problem, kila mwaka same problem.
Ukisikia mvua, nilikwambia jana usiku hapa mvua ikinyesha. Ukiona mvua inanyesha tunaenda kwa kona yenye haina mvua. Tunasimama hapo mpaka iishe, mpaka asubuhi. Bora tuko kwa nyumba. Wacha kuniletea mvua ni baraka.
Hata juzi tulisimama kwa hiyo kona, ndo nakwambia hizi vitu zote ni baridi.
Na si ukunjange.
Tutasimama na kila kitu kwa nyumba, tusimame na kila kitu.
Wewe unalala tu na kulala tu na kulala usiku yote na nini. Sasa unaona hata mbuzi inaanguka. Unalala tu ujue mbona ukunjangi hiyo mattress ukisasikia mvua?
Wewe ni mwanaume, hata ndio unafaa utumie akili yako ukunjange mattress.
Akili gani?
Hii mattress kubwa mimi naweza kunjana nayo.
Hiyo akili yenye ninatumia wewe mbona usitumie yako? Ama yako ilizatumika. Wacha kuniletea mdomo mimi. Niingia kwa nyumba niletee chakula. Umekazana na wewe.
Chakula nimepika saa ngapi? Nimeshinda nikitoa hizi vitu nje tangu asubuhi. Hata mimi mwenyewe umeniuliza kama nimekula mimi.
Si ungeenda shule ndio uolewe na mwanaume yako na nyumba mzuri. Sasa sisi wenye tuliacha hapo, unakazana na mimi na una hata maendeleo. Hata kuni ulizaamua kuolewa kaa for better for worse, worse than yesterday. Bado hujanyesewa, utajua maisha. Hivyo ndio hata matajiri walianza kibira nini nini nini. Mtu unavumilia ndoa, unavumilia ndoa. Mvua ni baraka. Siwezi anza kuambia Mungu asilete mvua juu ya mattress.
Mimi sijakataa kuvumilia, lakini hii nayo imezidi.
Vumilia ndoa.
Eh?
Imezidi kama imezidi unga uende mali haijazidi. Hujui kwenyu, si ulitoka jana. Nilikubembeleza ama umekuja peke yako? Si unajua kuna mtu atakuoa. Nani atarudia kitu? Nitokee hapo usiniletee mdomo mimi. Kama unataka, kama hutaki enda nini unaniambia nini mimi? Kama unataka hiyo kitu unataka nitakwambia.
Na mamangu aliniambia siku yenye alikuona kwa alikuwa
Wachana na mama yako, hata nyanya yako angekwambia ndio angekwambia vizuri.
aliniambia huu si bwana wa kuoa mtu.
Acha kuniambia. Wewe usiende utafute bwana ya kuoa. Natoka kibarua nimeanza kaenda kukutafutia chakula unapanulia mvua tu maji tu kitu ya kawaida yenye hata iui mtu.
Ai, huyu mtu we utalala kwa hiyo mattress.
Maji
Si utanipigia nduru mattress ni baridi usiku.
nikupigie nduru kwani hauna joto? Umetoka kwenyu kama joto imeisha. Unaniambia nini? Wachana na mimi.